Utaratibu wa kuunda bodi ya watumiaji maji ilikuwaje mpaka mtu anaye wa maji yuko Tanga wakati maji yako hapa Murusagamba?
Mkuu, ili swala huwa lipo kwamba mradi unakohudumia kote tunajaribu kuchukua watu wote ili isionekane wako eneo moja. Hilo ni la kwanza. Lakini msema ukweli wakati mwingine wanasema ni mkweli wa Mungu. Hebu watuambie hapa wananchi wanalipia maji au hawalipii maji? Samahani mheshimiwa, mimi naomba tu tuseme kweli. Huyu mzee kila siku tunakuwa naye hapa. Huyu ndio fundi wa mradi wa hapa, si ndio? Hata hayo kidogo yanayopatikana hayalipiwi. Sasa kiungio kimeharibika. Sisi kila siku mheshimiwa diwani yuko ofisini kwetu anakuja kutuomba viungio. Kiungio cha shilingi 15,000 hawana uwezo hata wa kuchangia ili waweze kununua, si ndio? Sasa hayo maji ikitokea tatizo, nani anaweza akarekebisha?
Murusagamba oye! Gamba oye! Huduma ya maji sio bure. Maji yanalipiwa. Mnalipisha shilingi ngapi maji?
Hamna hata mia, hakuna hata shilingi moja.
Kwa nini unatoa maji bure?
Labda wananchi wajibu.
CCM oye! Mheshimiwa, kwa nini unatoa maji bure? Tujibu.
Asante sana katibu kwa kuniuliza swali hilo. Swala la maji lina changamoto za muda mrefu. Kipindi cha kwanza ilikuwepo kamati, mimi nikiwa kama fundi. Kamati ikasimamia maji kwa muda wa miaka kama mitano.
Ikafanyaje?
Ikasimamia maji kwa muda wa miaka mitano na maji hayakati.
Sawa.
Na wananchi wakawa wanachangiwa, wanalipia maji.
CCM oye! Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tuseme kweli na kweli tuweke huru. Endelea.
Baada ya hapo ikaonekana ile kamati kwamba inakula pesa. Baada ya kuonekana inakula pesa, ile kamati ikajiuzuru yote kwa ujumla wake. Ikasema hivi, hatuwezi tukaonekana sisi tunafanya kazi ya wananchi na tunakula pesa, sisi tunajiuzuru, ikakabidhi. Baada ya kuwa imekabidhi, ikawepo kamati nyingine. Kamati ile ikafanya kazi, maji yakawa hayapatikani na vyanzo vya maji vikaungua moto. Wamekaa wamechagua kamati nyingine kwa maelekezo ya serikali, tukatengeneza kamati ya kata. Ile kamati ya kata ambayo inaitwa Mantamu, muungano wa vijiji vitatu. Baada ya kuunga vile ule muungano, ulikuta kwamba watu hawalipii maji. Ile kamati imesimamia maji, angalau hayo kidogo yanapatikana. Swali langu ni hili, mimi ni fundi, naweza kusemiaje mtu alipe pesa? Mimi kama fundi, mnipe mwongozo. Mimi kama fundi nawezaje kumtoza mwananchi pesa?
RUASA, sogea hapo. Kamati kupanga ni kuchagua. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha maji yaje. Bei elekezi ya kulipia maji ni shilingi 40 kwa dumu mpaka shilingi 50 kwa dumu moja la maji. Tunakwenda kupampu maji. Tunakwenda kuweka watu wa kukusanya fedha kwenye vituo vya kuchotea maji. Wengine wamekubaliana maeneo mengine maji wanalipia shilingi 1000 kwa mwezi, halafu mwezi mzima anachota bure. Mwisho wa mwezi analipa buku. Mlikuwa mnafanya hivyo zamani.
Zamani.
Sasa tunarudia utaratibu wa zamani. Au nataka nisiendelee kwanza uongee? Haya, tunafanyaje kumaliza tatizo la maji? Ndio naomba mnipe majibu wenyewe.
Tatizo kuto kuwepo maji kwenye kata ya Murusagamba au kijiji cha Murusagamba ni pale walipochagua kamati eti ya kuunda kata nzima. Hicho chanzo cha maji kinahudumia kijiji cha Murusagamba. Sasa tuangalie mwananchi wa Murusagamba, maji yamekata. Yule mjumbe ambaye yuko Tanga atajuaje kama Murusagamba pamekata maji?
Tuna changamoto nyingi ya kutopata haya maji. Mtu kimwambia lipia hapati maji. Sasa tunakuomba sasa, unapoenda bungeni kuomba mabilioni yanayojenga miradi mingine, Utuunganishe ndani ya humo humo kujua kwamba kata ya Murusagamba tuna wakazi wengi wanaohitaji kupata maji na maji ni uhai. Tutengenezee pampu za kusukuma maji, pamoja na kuwa sasa hivi tunadunduiza haya maji.